Mshukiwa mmoja amekamatwa kwa kuhusishwa na mauaji ya chifu wa eneo la Dirib Gombo Biqa Godana. Godana aliuawa hapo jana katika kisa kinachoshukiwa kuwa ndicho chanzo cha vita vya kiukoo katika kaunti ya Marsabit. Lakini familia yake sasa inasema kwamba siasa zilichangia mauaji hayo.
Upelelezi umeanzishwa kubaini wahusika wa mauaji ya chifu wa eneo la Dirib Gombo, Biqa Godana, huku usalama ukiimarishwa katika eneo hilo. Jamaa zake Godana sasa wanasema kuwa kifo cha mpendwa wao hakikuwa cha ghafla bali tukio la kisiasa.
Brother yetu aliuawa na criminals, alipangiwa na sio mpango rahisi. Our brother aliuawa kisiasa, aliuawa kwa sababu ya siasa, aliuawa kwa sababu yeye ni mtu wa kutafuta amani,
Chifu huyo anasemekana kuuawa na watu walioghadhabishwa na matamshi yake katika sherehe za jamii ya Wayu ilipotambuliwa kama kabila na taifa la Kenya. Jamaa zake sasa wanataka haki itendeke.
na wanajulikana wakina nani, polisi wanajua hiyo watu, tafadhalini wachukuliwe action. Mfanyikazi ya serikali akikufa hana haki.
We have already put into motion all investigative instruments and organs of the government to smoke out these criminals where they are. Already, we have arrested one.
Mapema Jumapili, baada ya mazishi ya mwathiriwa wa shambulizi lingine, Godana alivamiwa na watu na kuuawa kwa kukatwa katwa kwa panga na mwili wake kuchomwa. Kifo cha Godana kilitokea siku moja tu baada ya kuuawa kwa polisi wa akiba KPR. Mauaji haya yanahofiwa kuchochea upya uhasama katika eneo ambalo limekumbwa na vita vya mara kwa mara miaka ya awali. Charity Mwangi, NTV.